Msikilizaji mpenzi, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na kuwa nasi kwa muda na wakati kama na huu. Hii ni The JoFa Media inayokupa fursa wewe kwenda kupata habari zaidi kutoka kona zote za dunia, zaidi sana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Banza Alain Taxis ni mimi mwandaji wa makala hii ya siku, na leo tutazungumzia kuhusu hali ya usalama Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako usiku za tarehe 10 kwenda tarehe 11 ya mwezi huu Januari mwaka 2025 kumeenda kusikika mirindimo ya silaha nzito na nyepesi kwenye milima inayonukia mji na tarafa huo. Tumempokea kwenye njia ya simu Luteni Mark Elongo ambaye anakuwa ni msemaji wa jeshi la taifa FARDC operation ya Sokola ya pili upande wa kusini wa Kivu Kusini, kwenye njia ya simu ili tuende kujua kipi kimepelekea silaha kwenda kusikika kwenye maeneo hayo. Kiongozi, au jambo na karibu.
Oui, jambo.
Tulitamani kujua kuhusu mirindimo ya risasi iliyosikika kwenye milima ya Uvira usiku wa tarehe 10 kuamkia tarehe 11.
Ndio, ya kwanza nipenda ita wakaaji wote wa Uvira bakuwe kimya na kila mtu aende kwa makazi zabo. Juu ya nini? Parce que ile masasi ni jeshi letu wa FARDC ndio ilikuwa napiga munia gani munia ku entretenir ma arme zabo, kusukula ma arme zabo, vu que bakwa beko naenda mu déploiement moyen na au plateau d'Uvira Fizi. Donc comme d'habitude il fallait basukule kwanza masila zabo na bapime, parce que ile masila ilikuwa ni ya mupya, enfin bajirassurer kama beko naenda na vifaa vya kazi vyenye biko en bon état, njo baende bakatumike kazi kule ku déploiement beko naenda.
Naam, na mbinu gani zinatumiwaga ili kwenda kupima silaha? Sababu kwa habari zilizotufikia ni kwamba ilifika jioni tu na mirindimo ya silaha nzito na nyepesi ikaanza kusikika. Sijui nyinyi wataalamu wa masuala hayo, mbinu gani mnazitumia kabla ya kuanzisha jitihada hizo?
Normalement déploiement yote ya jeshi haikuwake publié au su de tout le monde. Puis déploiement yote ya jeshi inakuwaka vraiment secret. C'est pourquoi d'habitude mbele wale basoda bende mu déploiement hatukuwake na avertir na bo peke bakuwa bashajua baenda piga ile masasi en dehors de la ville d'Uvira. Donc ça balitoka mu ville d'Uvira bakuwa shafika déjà ngambo ya cimetière kule yulu wa route Mwami. Normalement il fallait bapime kwanza masila zabo avant ba progresser vers fasi yabo ya déploiement.
Na mirindimo hiyo imezua gumzo kunako mioyo ya wakahaji wa Uvira, huku tukishuhudia hata zile soko za magharibi ni kama zimesambaratika, na wengi wamelaumu jeshi na kusema ingekuwa vema mwende kuarifu kabla ya kuanza kuyoyomesha risasi. Sijui wewe kama msemaji wa FARDC unasemaje kuhusu hili?
Ndio maana balianza piga ile masasi ilikuwa vers 19h 20h, donc ilikuwa déjà magharibi bakuwa na piga ile masasi na population ilikuwa déjà informée parce que kuku ma médias zenye contacté à temps na population ilikuwa shaanza informée. Na leo asubuhi mimi nilikuwa kule, wakaji wa Uvira kila mtu alikuwa nafanya kazi yake kama kawaida. Donc mimi naita population yote ikuwe au calme, kila mtu ajioccupe vraiment na kazi yake, hakuna adui ashaingia Uvira.
Naam, wanajeshi wanaendelea kupanda milimani kama gisi ulivyosema. Wakaaji wa Uvira na kando kando wamesikia tena milio ya risasi asubuhi, huku wengi wakisema waache, huku nikinukuu matamshi yao wakisema waache kuwashusha mioyo. Hii ni hali mbaya ambayo inaingia, silaha imeanza kulia usiku mpaka asubuhi. Msemaji, wewe unakosoaje kuhusu hayo?
Ile déploiement ikuna elekea par plusieurs vagues. Vague ya kwanza ilienda jana magharibi, vague ya pili inaenda leo, et rien n'empêche que kuwe vague ya tatu wala ya ine. Donc population iko kimya, ni jeshi lake na jeshi lake iko pale njuu ya kubasécuriser, na hii ni exercice de routine tu, ni jeshi ilikuwa mu déploiement, masila ilikuwa ya mupya, ifale basukule ile masila na bapime kama iko natumika normalement. Donc population iko kimya, hakuna adui Uvira.
Naam, yani wategemee tena kusikia silaha sijui jioni, kesho asubuhi, haula.
Kukikuwa hali mbaya, raia ya Uvira itajua. Kama mie porte parole siyaleta communication yoyote, hii communication inapasha Bakia gisi iko, hakuna adui eko Muvira, ni jeshi lake ya taifa njo iko natayarisha vifaa yabo ya kazi njo bende kazi.
Na kwa swali letu la mwisho, huenda msikilizaji na mtazamaji angetamani kujua kuhusu usalama kunako milima ya juu.
Actuellement situation iko calme, mais tunaita tu population ku vigilance, bakwe vigilant na ba collaborer réellement na maservice zabo za sécurité. Actuellement situation iko kimya na iko sous contrôle des forces armées de la République démocratique du Congo.
Luteni Mark Elongo, nakumbusha kwamba kwa msemaji wa jeshi la taifa FARDC upande wa operation ya Sokola ya pili na unapatikana kwa sasa Uvira. Hii ni The JoFa Media, tunakushukuru sana kwa muda wako huku tukikutakia siku njema pia.
Asante sana kwa kupia.
Asante. Na mpenzi msikilizaji, alikuwa ni luteni na msemaji wa jeshi la taifa kama jinsi nilivyokujuza, na tulikuwa tukizungumzia kuhusu hali ya usalama na mirindimo ya silaha iliyosikika kwenye milima ya juu ya Uvira usiku wa kuamkia tarehe 11, yani ilikuwa ni tarehe 10 Ijumaa mwaka 2025. The JoFa Media, Banza Alain Taxis, endelea kuwa nasi, siku njema kwako, kwa heri.